على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu kwa maneno mazuri kabisa ya Muhammadu Al-Muqit kutoka huko nchini Saudi Arabia. Na sehemu hii ni ufafanuzi wa hadithi yetu ya nne katika mlango Babu Saumi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Hadithi tuliyosoma ndani yake kunapatikana nini? هذا الحديث يدل على أنه إذا كان المسافر يشق عليه الصيام فإن فطره أفضل. Hadithi hii inajulisha kwamba pindi atakapokuwa msafiri, idha kana almusafiru, pindi atakapokuwa msafiri, inamtilia ugumu kwake kufunga, inamtilia uzito kwake funga, kwa maana anaona ikiwa atasafiri hali ya kuwa amefunga, basi itakuwa ni ngumu kwake, atachoka sana. Basi kwa hakika kufungua kwake ni bora zaidi. Ni vizuri kwake yeye akafungua akasafiri hali ya kuwa si mwenye kufunga, ikiwa ataona kwamba ikiwa atasafiri huku amefunga hali itakuwa ngumu upande wake, basi kufungua kwake ni bora zaidi. Hili tunalibaini vipi hili? Kwa nini tunasema kufungua kwake ni bora zaidi? Tunasema hivyo kulingana na hii hadithi tuliyosoma. Fahadha ar-rajulu sama wa shaqqa alayhi siyam, huyu mtu ambaye tumemzungumza katika hadithi alifunga hali ya kuwa ipo safarini, alifunga, jambo lililopelekea kumtilia uzito funga. Ile funga ikawa imemzidishia uzito, uchovu, shida, kwa hiyo akawa katika hali ngumu sana. Alafu alikuwa anasafiri, hali iliyopelekea azidiwe. Baada ya kuzidiwa sasa, fajtamaa alaihi nas, watu wakamkusanyikia. Amezidiwa, watu wakamuona, wakakusanyika. Wa fi nafsi alwaqti kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin, na wakati huo huo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio yupo safarini. Faraa zihaman wa rajulan qad dhullila alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona ule msongamano wa watu wamekusanyika sehemu, lakini pia akamwona mtu fulani amewekewa kivuli juu yake, yani kama vile huduma ya kwanza bado ile bana kuzidiwa, watu wakamwekea kivuli asipigwe na jua, sababu ni mwili kwa na joto sana, kwa hiyo akaamua kwanza mkinge na jua, asipigwe na jua. Wa fi hadithin akhar wa yurashu alayhi alma, na katika hadithi nyingine imekuja kwamba alikuwa anamwagiwa maji ili kupozwa mwili wake. Hali hiyo Mtume aliiona. Alivyoiona hali hiyo, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma balu sahibukum hadha, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana jambo gani jamaa wenu huyu? Mbona hivyo mnamwekea juu, mnamwekea, mnamkinga na jua, mnamwaga maji, ana nini huyu? Qalu ya Rasulullah saimun, wakasema masahaba, ewe Mtume wa Allah, huyu bwana amefunga, hali ya kuwa ipo safarini, ikapelekea funga na hali ya jua jinsi ilivyo, imemzidishia matatizo, ndo kazidiwa hivi. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innahu laysa min albirri an tasumu fi safari wa alaykum bi rukhsati llah allati rakhasa lakum faqbaluha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika si vyema nyinyi mfunge mkiwa safarini, si vyema nyinyi mfunge mkiwa safarini. Ni juu yenu nyinyi kutekeleza ruksa ya Allah aliyokupeni, aliyokuruhusuni nyinyi, ikubalini hiyo ruksa. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ruksa sisi ndani ya Qur'ani. Ruksa ipi? Qala ta'ala fi surati Al-Baqara, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au atakayekuwa miongoni mwenu yupo safarini, basi atimize hesabu katika siku zinazo nyingine, yani baada ya kusha Ramadhani atimize hesabu za kulipa zile siku alizofungua ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini wakati yupo safarini asifunge. Hii ni ruksa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupatia sisi Waislamu ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hali ipo hivyo katika funga ya safari, hali ipo hivyo kwamba tumepewa ruksa ndani ya Qur'ani ya kufungua.
Kwa hivyo mtu anapotaka kusafiri basi atatazama mwenyewe kwamba umbali anaokwenda, usafiri anaotumia, na yeye mwenyewe jinsi alivyo atamudu. Akimudu alhamdulillah, akitaka afunge, na asipoona, asipotaka basi ana ruksa ya kufungua. Wallahu a'lam.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.